Mtazamaji wa Channel 10, tunakwenda moja kwa moja kule Zanzibar tuweze kufahamu sasa. Tunamuona mgombea urais kupitia kule Zanzibar, Dr. Hussein Mwinyi akiwa anakwenda katika kupiga kura. Hebu tufahamishwe yaliyoko huko zaidi.
Kura cha Kariakoo mjini Unguja kilichopo katika shehia ya Kwahani, jimbo la Kwahani. Mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, mgombea urais wa Zanzibar Hussein Mwinyi yupo mbele kabisa mstari, ameshasogea mbele baada akimaliza mzee ambaye yuko mbele yake, akishamaliza kuhakikiwa na kuonyesha kitambulisho chake na kuelekea na hatua zingine za kupiga kura. Mheshimiwa Mwinyi naye atafuata utaratibu huo huo, na alifika hapa muda muafaka kabisa. Amefika, amepanga mstari na mbele yake kulikuwa na watu si chini ya 7 ambao walikuwa mbele yake, na yeye akapanga foleni kama ilivyo kawaida, watu waliopo mbele wakaendelea na utaratibu huo, na hivi sasa ametoa kitambulisho chake ambacho kinatambulika na Tume ya Taifa ya Uchaguzi, kinatambulika na Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar, kashahakikiwa jina lake ndio yeye. Na sasa anaenda hatua ya pili, anapewa karatasi za kupiga kura. Baada ya kupewa utaratibu huo, mgombea hivi sasa anaelekea kwenye kiboksi, atapiga kura yake ya siri ya kuweza kumchagua yule anayemtaka. Bila shaka atajichagua yeye, lakini pia atapata nafasi ya kumchagua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, atamchagua Rais wa Zanzibar ambaye yeye ndio mgombea wa kiti hicho kwa Chama cha Mapinduzi. Akiamua kujichagua yeye atajichagua yeye, lakini vile vile atamchagua mbunge wa jimbo hili la Kwahani. Na ukifika hapa unatumia, kuna maboksi matano ambapo unapata nafasi ya kumchagua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, unapata nafasi ya kumchagua Rais wa Zanzibar, unapata nafasi ya kumchagua mbunge, unapata nafasi ya kumchagua mwakilishi, unapata nafasi ya kumchagua diwani. Ameshamaliza kupiga kura, hivi sasa anaelekea kwenye maboksi ya kupiga kura kudumbukiza kama alivyoanza. Ameanza kwa upande wa kumchagua Rais wa Jamhuri ya Tanzania, Rais wa Zanzibar na mbunge. Upande wa anadumbukiza karatasi zake sasa ambao wanadhani wanafaa. Na hivi sasa kwenye hatua inayofuata ni kuwekwa alama kwamba tayari ameshatekeleza zoezi la kupiga kura kama wanavyofanya wengine ambao wanatekeleza zoezi hili. Baada ya hapa sasa anaenda upande mwingine ili kuweza kupiga kura na kuwachagua viongozi wengine, kwa sababu maboksi matano ameshachagua maboksi matatu, bado maboksi mawili kumchagua mwakilishi na kumchagua diwani. Sasa ameshamchagua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameshamchagua Rais wa Zanzibar. Na mtazamaji, kama unavyoona, anafuata utaratibu mwingine. Sasa yuko upande wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Sasa anamchagua mbunge na rais wa Tanzania. Mwanzo alimchagua mwakilishi, rais wa Zanzibar na diwani. Nimeweka sawa mambo kidogo. Haya, baada ya kupewa karatasi sasa ili kuweza kumchagua rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mbunge, ili aweze, mbunge wa jimbo la Kwahani ndio atamchagua hivi sasa na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ameenda kwenye kiboksi kwa ajili ya kutekeleza zoezi hilo. Baada ya hapo atakuwa ameshamaliza kwa mujibu wa taratibu. Anatakiwa ukishapiga kura Unatakiwa uondoke katika eneo hili, lakini bila shaka tutaona kitu kitakachofuata baada ya yeye kumaliza kutekeleza zoezi hilo. Ameshampigia kura Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameshampigia kura mbunge kwa upande huu wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Kwa hiyo sasa hivi ataweka kura zake, atapigia kura hao wawili. Baada ya kuwapigia kura hao, waandishi wa habari nao wako hapa, wako wengi, wanatekeleza wajibu wao wa kuhakikisha wanapata picha zile ambazo zinatakiwa. Na sasa anaenda kuwekwa alama kwenye kidole chake kuhakikisha kwamba tayari ameshatekeleza zoezi hilo. Tayari sasa mgombea huyu wa urais wa Chama cha Mapinduzi tayari ameshamaliza, na hivi sasa atapata nafasi ya kuzungumza na waandishi wa habari watuambie zoezi zima jinsi lilivyokwenda na maoni yake ni yapi kuhusiana na taratibu zote ambazo amezifikia ili kuweza kukamilisha zoezi hilo na kupata kutekeleza haki yake ya msingi. Tuna muda wowote kuanzia sasa tutazungumza na mgombea huyu ili aweze kutueleza nini ambacho anadhani amekiona na maoni yake baada ya kutekeleza zoezi hili.
Nafasi hii vile vile kuwapongeza na kuwashukuru Wazanzibari wote waliokuja kutimiza haki yao ya kupiga kura, na niendelee kuwahimiza wale wote ambao bado hawajapiga kura waje wafanye hivyo. Kwa hiyo nimefurahi kwamba watu hapa wako wengi na wanatekeleza jukumu lao kwa amani kabisa. Kwa hiyo imenipa moyo sana.
Umemaliza kampeni zako za kisayansi, baada ya kuambia wananchi kile ambacho utawafanyia, nini matarajio yako sasa? Leo siku imefika ile uliokuwa ukiwaomba, leo ndo wapige kura ili kukuchagua wewe kama ulivyoeleza katika kampeni.
Matarajio baada ya kwamba wananchi wamesikia sera na ilani ya vyama vyote kwa kipindi hichi cha siku karibu 45, watakuwa katika nafasi nzuri ya kuweza kuamua kufanya uamuzi leo. Mimi binafsi matarajio yangu ni kwamba watakuwa wamesikiliza ilani ya Chama cha Mapinduzi na bila shaka watakuwa wako hapa kwa ajili ya kutupigia kura ili tuweze kuongoza na kuwatendea yale ambayo wanatarajia na yale ambayo sisi tumeeleza katika ilani yetu kwamba tutawafanyia.
Yajayo yafurahisha ndo imekaribia sasa, inakuja hapa.
Bila shaka inakuja, ipo karibu sana.